Muhenza ukale wangu nikubembeleze.
Mwana nguhowa owa mwana oye.
Valentine hoye!
Unamwona Bikazo, lakini kumbe kuna madera mekundu.
Toto juu ya hewa, toto juu ya
Nakwambia
Naona leo
anga,
nimejua leo.
umejua leo
utakoma wewe.
Isili imepata shughuli.
imepata soko.
Na duka langu
Aya, kibao ka chance ni kibao ambacho kimeimbwa na nani, Bikazo?
Haya.
kimeimbwa na Manubayas na Susumila.
Susumila, vijana kutoka Kilifi walibashiri, maana walikimba mwaka jana mwezi wa 11, wakajua tarehe 14 mwezi wa pili itakuja na kila mtu atahitaji ka chance, na leo kila mtu tunampatia nini?
Kabisa. Kachan.
Ka chance.
Kachan,
Atakaye kapoteza ka chance shauri yake.
shauri yake
Lakini cha msingi ni kwamba tumeona sana mishemishe mitandaoni kwa juma zima, hata wewe umepost uko Subukia kule Nakuru, unapepea angani.
Mimi niko Subukia jamani, nilimpeleka pacha wangu kidogo tu aende atoe vumbi la chonyi. Akafika kule hakujua anaenda kufanya nini, lakini alikanyaga tu hivi, nikamwambia basi ndio zawadi ya Valentino.
Sasa watu wakani inbox wakasema unawapatia pressure, na ndio maana nikasema Valentino ya leo tuifanye kimtindo huo.
Mimi na bado.
Je, mapenzi ya watu mashuhuri ni pressure kwa watu wasioweza?
Mapenzi ya maseleb ni mapenzi feki ama ni mapenzi ya ukweli ama ni mapenzi ya presha?
Utamuuliza nani hilo swali studioni?
Hii leo nitamuuliza the Georges, hawa wamejitosa katika masuala ya ndoa na mahaba.
Naam.
Wamenijuza jamani, kama wiki tu za kuhesabu watakuwa wanamaliza mwaka mmoja ndani ya ndoa.
Aha.
Georges siku zote tunamwona katika mitandao ya kijamii anampikia mkewe, lakini baada ya miaka 5 tutamwona jikoni ama tutamwona akioda.
Ala. Kwa hivyo wanaume wanaopikia wake zao bado wapo.
Wapo.
Hey, hey. Ka chance ndo wako. Jamaa alipewa ka chance akasema haka naanguka nako.
Hakakachili, hakachili.
Aha.
sijawahi.
Safi kabisa. Basi vile vile pia naona watu wamependeza jameni.
Haya. Watu wamependeza sana. Watu leo wamevaa rangi nyekundu.
Manake
Hebu wadadi.
nyeusi, nyeupe, rangi ya ngeu, rangi ya mapenzi, rangi ya waridi.
Kabisa. Na wanasema kwamba wengi wao leo wamekuja kutafuta.
Jameni wanapendeza hapa.
Wasipoonekana leo basi sidhani kama wataonekana tena.
Makofi jameni wachangiaji wetu tunapojiunga nao, manake swali tumeulizaje mitandaoni?
Swali tumeuliza, haya mapenzi ya maselebu mnadhani kwamba ni mapenzi feki? Zungumzeni nasi katika mitandao yetu ya kijamii at NTV Kenya, at Mwaka Frida, at Lofty Matambo, hashtag ikiwa ni gumzo la Sato.
Gumzo la Sato zinaitwa mbwembwe za Valentine, au sio?
Kabisa. Lakini mimi niko na kesi kabla hatujaanza rasmi.
Naam.
Yaani hivi pacha wangu tumeanza kipindi, mimi ukanifanya mpaka nikashona suti ya rangi nyekundu, hujaniletea zawadi, hujaniletea ua, hujaniletea pesa, alafu uko na nguvu za kukaa kando yangu.
Wewe umemletea nini?
Asante, asante, asante nyanyangu Bikazo.
Manake
Bikazo haikuwa yako, haikuwa yako Bikazo.
Unajua kumekuwa na mdahalo mkali sana mitandaoni
niambie mpe.
Wanasemaje?
kwamba kwa nini Valentino imebadilishwa ikawa ni ya wanaume kufyonzwa, kunyonywa, kunyonyorwa na kunyonyoswa. Jamani, kwa nini?
Hivi huna shukrani?
Ya nini?
Shukrani za nini?
Kwa sababu Subukia ilikuwa ni bure. Mtazamaji, tuweke yetu ya kando, tuko na the Georges studioni, lakini team Gumzo hoye! Mnapendeza jamani.
Oe.
Valentino ipo haipo? Ni raha si raha?
Ipo.
Twende kazi.
Mimi unajua Valentino yangu karibu iharibiwe na yule Mrasia, lakini ya Mrasia tu ya
Uko na za ndani shehe.
Amekamatwa.
Sasa hii sasa hujui nani nani hapa nchini Kenya.
Naam.
Yule mlikuwa mmepangana aweza kuwa alisalimiana na Mrasia. Sasa hujui ufanye namna gani, lakini Mungu awe nasi.
Ehe. Naambiwa walio studioni haitakuwa ni vizuri sana tukiwaita tu kwa majina, bali kuna video bab kubwa.
Naam.
Hiyo video tu tayari itawatambulisha.
Inawatambulisha.
Twende kazi mwelekezi.
Looks like we made it. Look how far we've come, my baby. We might have took the long way. We knew we'd get there someday. They said, I bet they'll never make it. But just look at us holding on. We're still together, still going strong.
Ex haamini.
Anadhani ni nini? Ni AI.
Anadhani ni AI. Ex wa George Zamia.
AI ya studio live.
Kabisa.
Alikuwa amejua vile alivyomvyoga vyoga moyo atapata wake.
Wewe naye nani alikwambia alivyogwa?
Najua mrembo mcheshi kila siku nakwambia ukija kwenye gumzo fungua uso, angalia mwenzako yule.
Kamfyonza damu.
Mambo kama ya mwaka ukaisha. Mwaka 2025 ukaisha. Tumeanza mwaka mwingine. Angalia wenzako wale.
Kamati ya harusi tuko nayo. MC tuko nao.
Tuko naye jameni.
Bado nini?
Sadakta.
Jamani.
Lakini angalia pacha pale walivyopendeza.
Mtu na pacha yake.
Mtu na pacha wake.
Santa.
Kule nyuma kuna pacha wengine.
Watu wamependeza jamani.
Kila mtu kivyake. Tusikize jameni, jitambulishe majina the Georges, mke wako pia mtambulishe, alafu tuambie safari yenu ya mapenzi hadi kufika siku ya leo imekuwaje?
The Georges, naam.
Kwa majina naitwa George Morris. Huyu ni mke wangu anaitwa George Morris, yes.
George Morris. Ehe.
Huyu ni mke wangu anaitwa Mark Julian Peggy George.
We, majina haya.
Yes.
Mark Julian
Tulijuana Peggy
Peggy
Peggy.
George.
George.
Tulijuana around 2021 November. Ndio mara ya kwanza tulikutana. Nilikuwa mahali nafunza na alikuwa ameketi mbele.
Naam. Ulikuwa mhadhiri pale.
Nilikuwa mhadhiri. Okay, tuseme nilikuwa nahubiri, tuseme kitu kama hiyo.
Ah.
Kwa hivyo mchungaji wala kondoo.
Mchungaji.
Alikuwa yafunza neno.
Nilikuwa nafunza neno pale.
Ehe.
Na mrembo alikuwa ameketi pale mbele. She was looking very beautiful. She was actually, alikuwa amevaa kiatu nyeupe, it was a heel, na ilikuwa na sole ya red.
Naam.
Hiyo siku yenye ulikuwa unahubiri na ukahubiri ukweli, lakini ulikuwa unaangalia tu viatu.
Siku ya kwanza nilikuwa nahubiri. Nilihubiri ukweli.
Ehe.
Tunaona pia sisi. So that was when we first met. We got introduced. Something interesting is yule ambaye ametusimamia harusi alipotu introduce alimuita akamwambia huyu anaitwa George. So mwenye amesimamia harusi pia anaitwa George.
Ah.
Then kitu wife alisema, alimwambia, na hawa Georges wako aje? Hata mimi nataka wangu.
Nataka George wangu.
You get? Alisema pia anataka George.
Tulieni, kila mtu atapata George wake. Warembo tulieni.
Tumesema leo ni kachance.
Leo ni ka chance. And so akaisema hivyo.
Ehe.
Then we met again after that, stayed for a while, another one, like another event, tukakutana usiku na nilikuwa nateta. Nilikuwa nateta kwa sababu kuna kitu ilikuwa imefanyika mahali na watu walikuwa, ilikuwa mbishano ambayo ilikuwa inafaa kuwa hapo.
Kwa nini?
So mimi nikakutana na mtu amesimama nje, tukaanza kuongeleshana, tunajuana already because tumeshaonana, nikaanza kupiga story nini nini, ikaisha. Then fast forward 2 months later, nilipokuwa nahubiri mahali kwingine pia, nikamlazimisha aje.
Ehe.
Ah.
Hakuwa akuje.
Wewe hukuwa mchungaji.
Hakuwa akuje. Ikalazimika aje.
Ehe.
So I insisted on her showing up. And interestingly, when she was seated in the audience, umetaja ex.
Naam.
It's a good time to mention that I had just come from a breakup. So I was not even looking for a relationship at this particular moment.
Ulikuwa ndo unapona pona.
Mi ndo nilikuwa napona. So nimehubiri, nimemaliza, nini, nimeketi. Tukienda jioni tukakutana na yeye, akaniambia uliniambia nikuje, nilikuwa nataka nikuje unione. Ujue nilifika. So tumefika ni tunapiga story.
Aha.
Alafu akaniuliza, sikumbuki nini aliniuliza, akaniambia unanidanganya. Nikamwambia unanidanganya. Akaniambia niangalie kwenye macho niambie kama nadanganya.
Eh.
Nilipomwangalia kwenye macho
Uchungaji ukaondoka,
Ati uchungaji ukaondoka.
ukaja ubinadamu.
Eh.
kuna kitu iliruka ndani yangu.
Ndio hiyo, sema ukweli.
Ehe. Ehe.
Nikajua basi ndiye huyu.
Ndo huyu.
Nataka kutoka siku hiyo, that was now in November, February of 2022. We got married last year on 1st of March.
Shida ni wao watu kuvaa miwani, ndio maana huoni.
Ah.
Watoe waone.
Toa uone.
Mbona mlideti muda mrefu hivyo?
Yes, we dated for around 2, 3 years.
3 years.
But kuna mwaka moja hapo waga tuhesabu.
Oh. Oh. Kumbe ndo maana Peggy tukiwa chuoni alikuwa anakataa kila mtu.
Mazingaombwe.
Maanake pale darasani hakukuwa na mtu anaitwa George.
Ulijaribu? Ehe. Ulijuaje alikataa?
Hakukuwa kabisa na mtu anaitwa, yeye alikuwa anatafuta George.
Nilikuwa natafuta George wangu.
Alikuwa anatafuta George.
Exactly.
Ndo akampata.
Kachance.
Peggy nayo wasemaje? Alichosema ni ukweli chote ama kuna wewe mapenzi kwako uliyahisi tofauti tofauti, si kama yeye anavyoyaelezea?
Ama anadanganya?
Aliyosema ni ukweli. That is exactly what happened. But when now we met in 2022, he came and told me that there's something and I feel.
So anataka kujua kama ako peke yake.
Mm.
But now, to me, I knew the girlfriend, the ex now.
Mm. Oh.
Yes, I knew. So haikuwa inanimakia sense akiniambia wame break up.
Mm.
Na 2 weeks ago we had an event and they were together.
Mm.
They were taking photos and I was like, God, like this one.
Mm.
Kama hii.
Kama hii Mungu.
Ehe, ehe.
Kama hii. Not knowing at that point, they were only like showing off.
Oh.
It was just broken kitambo.
No.
Yes, it was just for yes, it was just for show because watu walikuwa wanajua wako pamoja.
Lakini ndani ishaisha. Mm. Okay.
Yeah, so when he came and told me, mimi niliji-offer, nikamwambia sasa, because I know the lady, mimi nitaenda nimuongeleshe.
Mm. Mm.
You can't date for 2 years and then just part ways like that, like nothing happened.
Mm. Mm. Mm.
Okay.
Yeah, so nikamwambia mimi nitaenda nimuongeleshe.
Mm.
We are not friends that much, but nitamuongelesha.
Ukaenda kwa yule binti kumwongelesha.
Okay, sikufika.
Eh.
Sikufika.
Mambo ya kutuma tuma watu, mambo ya
Shikilia hapo. Shikilia hapo jamani. Nafahamishwa kwamba hii ni tamu.
Hii ni tamu.
Hii ni nzito.
Hii ni mbaya.
Hii ni mbaya. Mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi. Tukirudi sasa tutazama ndani ndani, tujue kwa nini hakufika na yeye alifikiwa lini.
Mm. Eh. Na kama alifika labda aligeuza ujumbe. Unajuaje?
Ehe.
Na nyinyi hapo hamsikilizi tu, kila mtu alete kisa chake cha mapenzi huko, muandae mapema mapema.
Na
Gumzo la Sato.
la Sato.
Usiondoke.
Zima wa hali kinachonitesa mahaba.
Salamu alizompa zilimfikia maybe,
Kinachonitionjo George.
Baby.
ama labda njiwa wake akapotea wapi? Yani
Njiani.
Yani.
ulipotelea wapi na ulitumwa salamu? Mtazamaji, bado unatazama Gumzo la Sato. Leo ni siku ya mapenzi, tunasema ni mbwembwe za Valentine, lakini kuna swali tumewauliza.
Za Valentino jamani. Kuna swali tumeuliza, tunauliza jamani, haya mapenzi ya mashabiki, maselebu.
Ehe.
Ni mapenzi feki au ni mapenzi ya ukweli? Zungumza nasi jamani, na jumbe zako utazijibu. Wengi wanasema tayari washaanza kuchukua notes. Wanapenda sana hii historia ya George na Peggy.
Kutoka hapa.
Big wave huyo.
Big Wave, Haya, Peggy wasemaje?
Ehe.
Mbona ukupeleka salamu kwa ex?
After nime offer, nikasema nitaenda nimuongeleshe, but he was already done. So hapo hakukuwa. So nilijaribu kumbembeleza, akaniambia I will not take the offer.
Mhm.
So mimi kuna kitu ninasikia towards wewe na nataka nijue kama niko peke yangu ama tuko pamoja.
Mhm.
But at that point I was really, my mind was not there. Juu hiyo kitu ameniambia they've already broken up, haiko ina make sense. So I was like, yeah, tuko pamoja.
Kwa sababu uliwaona wakipiga picha. Naam.
Yes, na mimi nikaomba Mungu kama hii. So akiniambia kuna kitu, kuna vile anasikia, nikamwambia tuko pamoja, tuko pamoja, and that was it. So afterwards ndio nilikuja kujiuliza, na by the way nimesema nini?
Nimesema nini?
Yeah, was I really ready? Because I didn't, sikuifikiria sana.
Mhm.
And so far so good, now we are here. Yeah.
Lakini wewe alipokuita uende
You sema
Yes.
akihubiri ulienda, ulikuwa unang'ang'ana sana mama. Wataka kusema kwamba kabisa ulikuwa husikii kitu.
Mimi nilisikia mahubiri, lakini akinipigia
Mhm.
Uongo. Ehe.
nilisikia mahubiri.
Naam.
Juu hata nilienda nikamwambia that was nice preaching, ndo akaniambia uongo.
Mhm.
So that is when I told him niangalie kwa macho uone kama nadanganya.
Aha.
And that was just normal.
Ye aliona labda umeona mengine hukuona mahubiri, ama hakuwa anaamini kwamba alikuwa mahubiri mazuri, lakini hivyo ndo penzi linavyoanza.
Yeah. Yes.
Laanza kama mchicha, leo limegeuka mbuyu.
Kabisa, kabisa mbuyu.
Yeah.
Kila mtu anauona mbuyu. Tumeuliza swali mitandaoni, sijui kama mtatuambia, manake mko mitandaoni, watu wanawajua. Hata mlipoanza kuzungumza wakasema tayari tunamjua Peggy, twamjua Georges.
Tunawajua.
Mnachokiweka mitandaoni kwa wingi sana ndo hali halisi ama ni mbwembwe tu, lakini kuna ufeki ndani yake? Pressure ni kwa watu ambao labda hawezi fikia maisha kama yenu,
Ukimpikia wewe ile kamera unaiwasha kidogo tu utoke ama ndio kabisa?
alafu unazima mwenyewe anaendelea kupika.
Not really. For us it's different. Like for example, mimi hufanya kazi kutoka Monday hadi Friday. So she does a lot of cooking, she does a lot of cleaning. So my way of saying thank you to her every Saturday morning, I'm the one who cooks breakfast every Saturday morning. Na ni mimi nilijichagulia. So hiyo kanda ya video ambayo imetembea sana yenye watu wameona nikimpikia, tulikuwa azama, tulikuwa mchezo kwanza. She was the one who was rolling dough, nikamwambia nataka kujua venye hiki tunafanywa. So nikachukua, inaitwaje ile roller.
Rola.
Nikachukua roller, nilikuwa nacheza nayo. She recorded that video without me. Hata sikuwa najua that I was being recorded at the moment. So the reason why sasa sisi tunawekaga vitu ambavyo tunaweka kwetu si fake. Hizo ni maisha zetu, maisha yetu. Kuna kitu ya kuficha. Si script.
Mitandao, mbali na hiyo video, mitandao inakujua kwa lipi sana ambalo mnafanya na mke wako na kila mtu anajua, anaona?
Sisi what we do more is more of trainings and teachings in terms of dating and marriage. That's what we do.
Aha.
Nothing else. Hizo sasa kama mimi obvious ama Yes.
Zile za marriage works.
Hizo ndo zetu sasa hizo.
Na kwa ground?
Kwa ground is the same.
Kwa kina ndoa.
Kwa kina ndoa kuko sawa. Aya, kwa kina ndoa kuko sawa. Mtu yote ambaye anatazama hapa akituangalia sisi wawili kama alitujua mwaka mmoja uliopita na atuangalie saa hii, kuna tofauti.
Peggy, Tofauti ni gani?
Tofauti ni gani?
Ya kwanza, wacha nijisemee mimi. Ya kwanza nimenona.
Aha. Una katekoteko.
Kuna vile ambavyo nimeongeza.
Kwani kama uko hivyo na umenona, ulikuwaje?
Ah, nilikuwa pabaya. Nilikuwa pabaya.
Kwa hali si hali.
Rangi pia ilikuwa imeshika sawa sawa. Sasa Saa hii kuna vile ambavyo unaona.
Sasa una kangazo. Peggy anafanya mambo yake.
Kitu ya pili ama ya tatu, mseme ya tatu ambayo imebadilika kwangu ni jinsi ambavyo nafikiria.
Aha.
Nilivyokuwa nawaza nikiwa peke yangu si kama kitu yote ambayo nafanya sasa lazima nimfikirie yeye.
Si kama
Now considering that I'm a last born, hakuna mtu nilikuwa na consider.
Ah, ni wewe mwenyewe.
Ni mimi tu. Lakini sasa I have to now to consider her. So now that inakuja na vitu zingine.
Peggy, ni kipi ambacho kimebadilika kwako?
Extra.
Vitu mingi, hata mimi nime add weight. Jana nilikuwa kwa fundi. Hata yeye alishtuka. So that is number one. Number two, even the way I think, I am a firstborn married to a lastborn.
Last one.
So sometimes mimi kufanya vitu bila kujulisha mtu, it's normal to me because I know, I mean, this is what I'm used to do. But now I have to kumjulisha, nimwambie. So we are still adjusting because wakati mwingine ina escape mind.
Rahisi.
Yes, si rahisi. So we are just adjusting. Yes.
Labda kabla tuende kwa hadhira yetu iweze kutujuza labda pia nao safari ziko namna gani. Georges, unaona mbona umeanza kuingiwa na kiwewe tayari? Tunakuja huko safari za mapenzi, mtueleze.
Ziko namna gani?
Unaona Valentine imebadilisha mtazamo wa mapenzi. Wanaume wamelia sana huu mwaka. Wanasema imepandishwa viwango, si vya kupendana, lakini gharama na kadhalika.
Yeah, that's true.
Ni kweli?
Valentine's has been, in English we say it has been extrapolated. Imefanyika kuwa kitu ambayo ifai.
Inafaa kuwaje?
So imekuwa ni story ya mbwembwe. Who is doing what, who is doing the biggest for who. And then you see it's an issue for a day. Now, Valentine's, according to us, especially for now for the two of us, should be a daily thing. Now let me explain that. Your statement ina sounding very cliche na wase wengi wanaiangalianga from that angle. But sasa sisi ni ile yenye kuna siku tunaweza kuwa tumeketi nyumbani na hatujisikii kupika. Nimwambie mrembo, twende hivi nje, tafute kitu ya kula. Right? But today people will now go, like a day like today, restaurants have made a lot of money.
Sana.
Crazy. Wase wa maua. Tunaweza kuwa tuna drive na mrembo, tumepita mahali, aniambie, "Baby, nataka ile maua," and I go get it for her. Hata kama ni moja ama mbili. So that's for us is value. So a sign of love every single day is more powerful than a grand show ya siku moja.
Lakini Peggy, expectations zako wewe kama mwanamke siku kama ya leo ni gani, na ye anazijua?
Aweza kuwa anasema kumbe anajitetea. Matarajio unayo wewe.
Definitely today has to stand out kidogo from the normal days. Yeah. In as much as kila siku unapata maua, kila siku unapikiwa, kila siku unapelekwa drive, kila siku mnakula nje. Today has to stand out kidogo tu. So hizo ni expectations yeye anajua.
So ungetaka kufanyiwa nini? Kwa sababu tayari Ndio stand out.
Ndio stand out.
Kibandaski, kwa sababu tukulagi kibandaski kila siku. Just something extra.
Peggy, sikuoni vizuri.
Maybe nipelekwe nifanye sasa full face beat. I don't do it every day. Maybe get me a wig. Because I don't get, yes, yeah, because you have to
Na anajua.
Anajua mashafanya.
communicate.
Tukitoka hapa kuna mahali tunatoka tukienda.
Tunaelekea.
Lazima pia wewe useme.
Tukitoka hapa kuna mahali tunaenda.
Juu sasa yeye si malaika, hawezi jua what you expect.
Mengine unamwambia.
Bikazo
Exactly.
Bikazo ameangalia, lakini kabla Bikazo kulikuwa na mdahalo jana pale afisini.
umewaangalia sana.
Peggy, George akikuletea maua ile size yatatosha, utafurahia ama utasema ni kidogo?
Nilijua utaleta hapa. Muone Peggy.
Hebu mwelekezi onyesha haya maua, hebu mpatie Peggy hayo.
Okay, siku ingine, any other day it's okay.
For today.
But not for today.
Kwa nini?
Something extra.
Lengo la maua ni nini?
It makes me feel loved.
Shikilia hapo hapo Bikazo, anzia hapo hapo. Valentino imeharibu mapenzi, imeyatengeneza, imeyavuruga.
Inaenda na vile wenyewe mlivyoenda wazimu basi itawapeleka.
Aha.
Meya amekufanyia nini Meya?
Mapenzi yako kila siku na hayatabadilika.
Naam.
Mapenzi yangu si ya tarehe 14 na ile nalitangaza mulisikia. Mapenzi yangu ni ya kila siku.
Aha.
Na mapenzi haya yangu yana msimu wa mvua, yana msimu wa jua. Mapenzi haya yangu yana msimu wa milima, yana msimu wa mabonde. Hayo ndo mapenzi. Si ya siku ya leo tu. Kwanza leo mi wale waliozikwa jana hawana maua leo. Wameyabeba yote kwa makaburini, hata moja furahisha watu.
Yameenda kuibwa.
Yote. Waliozikwa jana hawana maua, yako huku huku. Mwapewa tu ati mimi nakupenda. Mimi kama utakuja leo, na si uongo. Mimi kama utakuja leo niletee title deed. Hayo ndo mapenzi.
Aha. Aha.
Sasa
Kama
huyu ndo mtetezi huyu. Wadau, huyu ndo alikuwa tunategemea tushikie naye.
Leteni maji baridi bibi.
Bikazo.
Kama utakuja uniletee logbook. Hayo ndo mapenzi. Ukija uniletee funguo ya nyumba. Hayo ndo mapenzi.
Ngoja nisome huu ujumbe uendelee.
Haya.
Huyu anaitwa Comedian Kamik. Ni nadra sana kupata ya kweli, hadi shosho anatutaka.
Ngoja nione kama wasoma ukweli.
Bibie.
Mapenzi yako na kila mtu. Maanake hata ukiwaangalia wanyama wana mapenzi.
Kabisa.
Lakini nini tunakieka hichi kinaitwa
Wanyama title deed wanatoa wapi?
jambo ambalo linaitwa Valentine. Si ndio? Mara wanyama wanatoa wapi title deed? Si Biblia lilisema la kwamba hata hao hawana na hawalimi na bado wanafanya nini?
Wanyama nasemaje?
Wanakula.
Hao ni wa Mungu. Sisi ni wa Mungu na tulipewa akili ya kujua mema na mabaya.
Sasa mbona mnatulazimisha tutafute hati miliki?
Na ndio maana tuko hapa.
Na yale ya mrasha, yale ya mrasha pia ni mapenzi.
Si tupendane kama ule ni mnyama.
Anayejua mapenzi halisia kati ya mimi kwa mfano, nasema mfano, Lofty si mume wangu.
Na Meya.
Lakini kati ya mimi na Lofty, siku kama ya leo nazidi kuboresha yale mapenzi ambayo tuko nayo.
Tuko nayo tayari.
So kama kwa akili yangu pengine nilisema mwaka jana ya kuwa mume wangu ikifika mwaka ujao, hii siku ya Valentine nataka hata mimi ni msurprise. Sio yeye kila siku ani surprise.
Come on.
Mnasikia?
Yeah.
Twataka hii sasa.
Manake mapenzi ni kurambishana.
Aha.
Ukwaju.
Anirambishe nimrambishe.
Hii ndo inabamba sasa Bikazo.
Nimrambishe.
Akinipatia mimi funguo ya gari,
Nami nimpe.
Socks.
nimpatie funguo ya nyumba, sio soksi.
Na belt.
Come on.
Ha?
Sio soksi wala belt.
Ha?
Yeah.
Hivi ni vitu tu anaweza valishwa.
Mkweli?
Lakini kitu ambacho atakaa hivi aseme niko na mke.
Ani
Hata kesho nitakapofunga macho, mke wangu ataendelea na maisha.
ushike Bikazo. Bikazo ushike.
Shika babu, shika Mwenyezi Mungu akuweka kuzidishie.
Asante nyanya.
Tunaweza
Tupate mtu mmoja wawili Bikazo, ili tuende pumzikoni. Hebu tusikie yule mwanzo kaka umeshika maua, tuanze na wewe.
Ni ya nani hayo maua
Tunataka tujue kama
Na hayo yaliokotwa
unampelekea nani?
ulishaachwa kwa sababu hukufanya kulingana na matarajio ya Valentino.
maua ya maokoto.
Bikazo mwache mjukuu wako.
Mimi nasema
Haya.
Ya Bikazo watu wache tu jameni. Ya, okay, kwa majina naitwa Wycliffe Ochola na kwanza kabisa mnaona nimebeba maua eh?
Naam.
Hii maua kwanza nimeibeba kwa sababu nataka mjue ya kwamba maua sio tu ya wafu au watu waliokufa, manake tunapea watu waliokufa kwa sababu tunawapenda.
Naam.
Sasa kwa hivyo maua inaashiria mapenzi.
Naam.
Sasa pia mimi hapa nimeletea pacha wangu jameni.
Ehe.
Sasa na yeye nataka pacha wangu akujie maua yake.
yu wapi pacha wako?
Hii imeenda.
Marhaba.
Sikuiona.
Hayo.
Haya.
Okay, nataka mnielewe hapa. Nataka mnielewe.
Tukuelewe.
Nimesema ni pacha wangu. Jinsi nyinyi ni mapacha.
Toka lini?
Sasa sisi ni mapacha wangu. Okay.
Tangu lini?
Hii lazima tutaishinda.
Sasa acheni wapee tu kastori kadogo tu.
Kila mtu anahitaji power.
Haya jamani, pacha wangu.
Hata mimi niko na power. Sasa nilikuwa nataka kusema hivi Ya kwamba mimi wacha niwapee story yangu kadogo tu ya mapenzi. Nilipatana na mrembo pale, tukapendana sana tu.
Mcheshi.
Sio mcheshi jameni.
Oh, pole, samahani.
Mrembo mwingine jameni.
Naam.
So tulipendana sana. So unajua ukitaka kujua ya kwamba ukitaka kukosana na Gen Z kwa mambo na mapenzi, ingililia ndoa.
Naam.
Ingilia tu kwa mambo na ndoa tu. Nikaingililia nikamwambia by the way unajua nataka nikuoe. Akasema ni sawa. Na sasa tukaendelea, nikamwambia unajua nataka mimi tuzae watoto kaa 5 hivi kwa tukiingia pale kwa ndoa. Hapo ndio tulikosania. Alisema mimi kama imeenda sana, of course sitaki watoto, lakini kama imeenda sana nataka mmoja. Kala sivyo tuna hiyo hapana.
Haya. Sasa ukaachwa hivyo.
Sasa ikabidi nimwache. Sasa niache.
Ideolojia.
Kwa sababu mimi mwenyewe
Ideolojia zilikatana.
Haya.
kwa sababu sawa.
Pole kaka jamani, angalau ulipata pacha.
Utakuja kuimalizia hiyo taarifa, hiyo story haijaisha.
Mrembo mcheshi. Tuonane nyumba ya tena.
Haya, kuna nambari ya WhatsApp pale.
Naam.
Tukirudi tutachukua jumbe zako, zungumza nasi kama una kisa kipi cha mapenzi kinaashiria kwamba haya mapenzi yamegeuka mbwembwe tu kama za Valentino, lakini wewe ndo unajua mapenzi ya kweli, au sio? Siende mbali, hili ni Gumzo la Sato.
La Sato.
Haya, nakwambia hata afadhali hatungeenda pumzikoni, maana tukienda pumzikoni tupigie kwanza kengele George na Peggy kwa kupatia kisa chao, na hii ingine ni ya mrembo mcheshi kwa kupata nini pacha wake.
Wanapendeza sana.
Kama mapenzi huishi moyoni, ukinipenda sema waogopa nini?
Asante sana.
Wewe mapenzi
Bila shaka hili ni Gumzo la Sato na leo tunajadili mapenzi bwana, siku ya wapendanao
Siku ya wapenda nao
kweli.
tarehe 14.
jamani.
Kila mtu na historia yake.
Hey.
Mwingine anasema kuna mmoja alimpenda mwenzake mpaka akafariki. Mwingine anasema aliamua kufa yeye ili atetee mwenzake mbele ya mfalme kwa maana ya mapenzi. Na kila mtu ana kisa chake. Hawa hapa nyuma pia wana visa. Tusikie wawili watatu kabla kuja kusikia Bikazwa na ushauri gani kwa hawa ambao wanasema mapenzi yameongezwa limau, sasa yamechacha, yamekuwa chachu
Kabisa. Yamechacha mpaka chumvi na ukwaju ndani yake.
Haya, namuona yule kidogo ulimi unamwashawasha.
Aha. Mcheshi wataka kuzungumza?
Mcheshi ameshika mikrofoni.
Mcheshi, fungua roho mama.
Ongea.
Mapenzi yamekosa ladha, mmeyafanya wasichana yawe gali.
Naam, mie ni mrembo mcheshi Kananu Catherine. Nasema kwamba kuna mahali yatakosa ladha na kuna mahali yatakuwa tamu kabisa. Ikitegemea wapendanao lengo lao ni lipi. Kwanza nashukuru sana pacha wangu Wiki kwa kunipa maua.
Kwa maua.
Sisi twapenda Kiswahili, twapenda kufanya yale majaribio ya sauti tukisoma news na pacha wangu hapa.
Kuzawadi. Asante.
Sasa mimi nasema ya kwamba mapenzi yawe ya kila siku. Kusema kweli mimi kwangu nasema siku ya Valentino sio ile siku ambayo peke yake twafaa tuonyeshe mapenzi. Zile zawadi, kuongea maneno matamu matamu inaweza fanyika siku yoyote ile, mwezi wowote ule, na bado mapenzi yatanoga. Na kuna jinsi ambavyo mitandaoni kuna wale ambao wanamaanisha, lakini wengine wanakoroga tu.
Haya. Naam.
Wakukoroga tu haya.
Nataka nikuulize swali dada. Kuna watu ambao wako na tabia haswa wanaume wanajifanya kwamba siku ya leo anakufokea, anasema kwani lazima nikuonyeshe mapenzi leo. Narcissist wanazileta pia katika siku kama ya leo. Utawaambia nini?
Kwa majina ni Brenda. Mimi wacha niongee kuhusu maneno ya narcissist. Mimi naamini kwamba narcissist hastahili hata kupenda mtu jamani. Sababu narcissist atakupata ukiwa na moyo mzuri, alafu atakuchanganya, atakuharibu, atakuchafua moyo, uzuri wako upotee.
Akakoroga.
Alafu siku ya kama leo ya Valentino jamani, leo ndo naamini ya kwamba utajua kama we ni mpenzi ama we ni mpenzi mtazamaji.
Kama sisi hapa. Ni kweli mnapatiwa pressure na hawa wa mitandaoni mpendane kama wanavyopendana?
Kwa mitandao.
Akina Diana na Kai pia wako pale mtandaoni. Akina Bahati sijui amefika zawadi nambari ngapi kwa sasa. Akina Kabi wako pale. Pressure inawafikia hii pressure.
Okay, kwa majina naitwa Lucia Wakesho. Okay, pressure iko. Akina Georges wanapewa tu pressure juu unajua unaweza date mtu hata ajai kupikia. Ajai kupikia.
Nataka kupikia. Nataka kupikiwa.
Tupike pamoja angalau.
Wewe ni kitu gani ukifanyiwa ndio utasema unapendwa?
Utasema unapendwa.
Kitu yenye naweza fanyiwa? Heshima. Mimi natakanga heshima na attention.
Utaki maua.
Maua unaweza nipea, kumbe tuko wengi.
Unataka leo.
Maybe leo umenunua kama 20 zikifuatana. Leo umpatie nani Kadzo hapa, umpatie Brenda.
Mimi sipewi maua.
Haya.
Tusikie hawa pacha mwisho kabisa hapa mbele.
Sasa leo mmevaa nguo za kufanana jamani. Mwenda date hamta wa confused.
Haya.
Mmoja amejipaka eyeshadow,
Tukumbushe jina.
Naitwa Jinasha Wanjiku.
wana tofauti.
Haya, mnatoka hapo mkienda mnaenda date. Mbona wakata haraka hiyo? Waficha white eh?
Tunaenda pamoja.
Mwenda pamoja.
Eh.
Date.
So mkiitwa date mwenda pamoja.
Mwenda pamoja.
Kwa mfano mmoja ameitwa date
Ataenda peke yake.
na wewe
Nitabaki tu.
Na leo mwenda
Leo tunaweza enda hoteli yoyote tu.
nyie wawili.
mkajibambe. Sasa umepita miaka 18.
Eh.
Ushagonga ngapi?
20.
So sasa hivi ni kitu gani ukifanyiwa wewe kwako mnaita ni lugha za mapenzi?
Utafurahi kabisa.
Ma love languages eti.
Ni attention tu.
Attention.
Eh.
Mimi mjue my love language ni kichonyi. Haya.
Kichoji.
Tusikie maneno ya mwisho kwa walimu wetu wa mahaba.
Kuna vitu ambavyo mnavifanya katika mitandao ya kijamii na mnarudi nyumbani mnajiambia, we, if we don't maintain itakuwa tatizo.
No. Hatujafika hapo.
Okay.
Whatever we put out is us. Is what we do. We have, like, tumeona watu wengi wakifanya hizo vitu. But before we started doing it, we sat down and said, we will not do everything that everybody does. Yetu, let's stick to one area. And that is why we are out teaching people about dating and marriages.
This is your first Valentine? Pamoja kama aha, unaweza mwambia nini mume wako katika Valentino ya kwanza?
Yes, yes, as a couple. Yes. Nakupenda kama sukari.
Nakwambia mimi si siri, ningekuwa mimi
I know.
Ingekuwa mimi tajiri,
tajiri,
Atini
ningekununulia gari
ningekununulia gari.
jiwaga ajielimu
ala.
Haya, malizia wewe,
Ehe.
Nani?
manake wewe ndo mwalimu wao, naona.
Nimeona nini kana nini?
Wamuuliza nini Georges?
Oh, ashamaliza. It was short and sweet, eh?
Ashamaliza Peggy bado Georges.
Short and sweet.
Ashamaliza.
Hey.
Na wewe nawe kwake.
Kitu naweza mwambia.
Ongeeni, si mnatutamanisha tu.
Ilikuwa lini juzi? No, jana. Jana kuna kitu ambacho nilimwambia na ningetaka kumwambia mbele ya dunia mzima. You are a good lady. You've helped my life in different ways.
Why? Why?
And you're a beautiful girl.
Aha, santa.
Uko wapi Mungu wangu?
Bikazo nafikiri sasa nafasi ni yako, maanake wajukuu zako wamezungumza, kila mtu ana matarajio yake, wapendanao pia ametuelezea. Ujumbe wako siku kama ya leo ni upi?
Kwanza kabisa nikianza na mitandao, mitandao imetuonyesha mengi, sikatai. Kuna wale waliopewa pesa kina Diana milioni 8, kama ni ukweli wanajua wenyewe gogosimo. Kuna wale ambao wengine maskini alikuwa na bwanake bibi yake, wako humo ndani ya mitandao, unaona wanachangisha, ni wagonjwa. Kuna yule ambaye pia ameng'ang'ana akisema nataka nihakikishe pia sisi kwa sisi tumejenga. Eric Omondi ametembea, tunamuona amefika Mombasa, sijui ametembea kilomita ngapi. Yote tunayaona katika mitandao, yanatufunza nini mimi kama ama wewe? Kwa sababu Diana ataendelea na maisha yake, mimi naendelea wapi? Diana amesimama wapi? Mimi nimesimama wapi? Lazima tujipime. Nisiende na tabia ya kusema ya kwamba anataka maisha kama ya yule babu Obinna ama kama yule babu Churchill. Ninayo hayo maisha yake. Mimi kipato changu ni cha pesa ngapi? Kipato cha yule ni cha pesa ngapi? Kama mshahara wangu ni wa 10,000, ishi maisha ya 10,000. Kama mshahara wako ni wa 500,000, ishi maisha 500,000. Lakini ujue sote tuna hema, hewa moja.
Tajiri na maskini wametofautishwa tu na akili. Vile anavyowaza maskini sivyo anavyowaza tajiri. Mapenzi si ya siku moja. Hii ya leo tuiseme ni siku ya kuiboresha tu mapenzi. Na ndio maana sana sana huwa anasema hata kabla ya bibi na bwana kupendana zaidi, angalia hata yule jirani yako ambaye mmekosana, nenda ukarudishe upendo. Angalia yule mwenzako ambaye ako hospitali, nenda ukamuonyeshe upendo. Pelekeni maua hospitali, pelekeni maua kila mahali. Lakini kwa sababu ya mimi na mume wangu tuko asubuhi, walio na wake wawili mwiba wa kujidunga na walikoroga watalinywa wenyewe.
Na wale walio na wake wawili.
Kwa sababu gani?
Aya, pia wacha hao.
Na wale wagumu
Kuna wale niko na wapenzi wawili bado nawapima, ndo mwaka ujao nioe mmoja, na wote nimefika nao kwenye Valentino.
unawapima.
Tawafanyaje hawa wawili?
Unajua kupima mwanamke utampima kulingana na tabia, sio mavazi. Mwanamke sio shepu, mwanamke sio.
Lakini leo lazima wote wawili niwaridhishe ndo wasitoroke, maana sijamaliza kuwapima.
Sijakataa. Na najua kabisa hutawaridhisha wakati mmoja. Huyu utampa, alafu ujitaje tu hapo, umepigiwa simu mtu, kuna rafiki yako sijui bibi yake ameanguka chini, sijui uondoke uende ukaridhishe na yule. Lakini unajua kabisa babu ya kwamba hapo umebakisha nusu, umelileta mwenyewe babu, kama ulivyoleta la wanawake wawili.
Kwa hivyo Bikazo unanifundisha kuchiti. Unanifundisha kuchiti Bikazo.
Mimi si hata umejifundisha kuchiti, sasa umekuja kutafuta mistari.
Aya, ongele mwenyewe.
Sasa wacha nikupe mistari. Sasa unajiwekea uongo
Haya jamani.
Hebu tusome moja mbili. Naam Bikazo,
uende ukamridhishe mwingine. Usipojua ni kwamba wewe mwanamume ndo unajipatia dhiki. Wale wanawake hawana neno.
Pressure.
Hata yeye akipima jue pia yeye wapimwa. Kwa hivyo pia wanapokea kutoka kwake, wakipokea kutoka wengine.
Ala. Kwa hivyo ulikuwa unanipangia hilo jibu.
Kwani
Ulikuwa unanipangia hilo jibu.
Unapimwa bro.
aya, sasa leteni aibu zenu.
Hebu tuone jumbe moja mbili alafu tumalize na wageni wetu. Swali lilikuwa ni lipi?
Swali tunauliza, je, mapenzi ya maselebu ni feki?
Bi Frida.
Huyu anasema jamani, good evening team Gumzo la Sato. Mimi what I went through 6 years ago ilikuwa hell kabisa. My ex alikuwa na plan wedding na another lady tukiwa bado tuna date.
Jameni.
Nilijua 2 weeks to the wedding. Huyu lazima tumtafute mwelekezi aje ndani ya Gumzo. After a known person alini add kwenye WhatsApp group ya hiyo harusi.
Jackson, chukua hiyo nambari.
Huyu ndo twamtaka sasa.
Tutafute namba ya huyu, peana namba yako uje katika Gumzo la Sato wiki ijayo.
Enyewe. Twende nyingine.
Hii ni nzito sana.
Ha?
But anasema pressure ya maselebi iko juu sana. Hawa wanandoa wako na densi fulani ambao waliipiga katika inaitwa nini?
Katika harusi yao.
Harusi yao.
Harusi yenu.
Naam.
Tunataka tumalize na hiyo. Alafu kwa pamoja ile ambayo mnaweza kama kweli, manake najua mwapendana.
Lakini labda mko na kitu ambacho kinawabana sana.
Na kwa sababu mnapendana kuna mnaelewana kwa njia.
Hata sisi tunapendana. Tena kusimamia.
Mimi unajua nikiongea neno huyu ananimalizia pacha wangu, na akiongea mimi nammalizia.
Nani? Nani?
Basi.
Nataka sasa tuone kama mko na hiyo chemistry, the Georges.
Wewe unateleza teleza maneno.
Anampata, namshika pahali.
Twende kazi.
You're looking for chemistry between us. I think for us what we can say, kuna mtu ametaja Gen Zs nini. So ours is a simple message to everybody out there. If you are looking to get into this space, ingia, ungeingia kama jana.
Ala.
Simple as that.
Ni kutamu huko.
Let's not complicate it. Hii kitu ni tamu. One of the things I used to hear.
Mbona mwacheka huko?
Lakini babu.
Ngoja tu, wacha nimalize.
Kwani mmeelewa nini huko nyuma?
Another sound.
One of the things nilikuwa naambiwa,
Another sound to be misused.
Babu chona.
kitu ambacho nilikuwa naambiwa sana kabla nioe, I used to be told very many people who got married walitamani kuingia mapema. So until I entered is when I realized ni ukweli.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Nasikia tamu.
Bikazo.
Tamu.
Utaharibu wajukuu wako Bikazo. Jamani, nafikiri kufikia hapo hatuna la ziada. Tunawapata vipi kwenye mitandao ndo tuone hayo mafunzo ambayo umesema Peggy?
Instagram @McJulian_Peggy, George King_George_Morris, TikTok McJulian Peggy, George Morris, the Georges, na X McJulian P and King George Morris.
Kina dada utawaambia nini?
Wale wasichana hao kina dada ambao hayapendi kuolewa.
Si unaona twafikiria sawa?
Unawaambiaje?
Tell them something.
Tunawaambia mtu anataka kumuoa anasema ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Very simple. Mimi nita encourage wasichana usiingie kwa hii space kama hujaifikiria, because it is not easy.
Aha.
Outside it's very glam, but now when you go inside it's very different.
It's another story altogether.
Tumesikia story mingi kuhusu ndoa, tumeona mengi, but yours might not be the same with mine, might not be.
So in as much as tumesikia sana, just sit, think, get to a point mali unaelewa why I'm doing this and what I am going in for.
Sadakta.
Yes.
Bikazo na Frida, huu dada nimepatana naye pale mlangoni tukiingia na akanambia leo lazima aondoke na mpenzi.
Anafanya SGR. Ha?
Kwa hiyo ningependa aseme jina lake alafu atuambie atampataje huyo mpenzi siku ya leo.
Mpenzi huyo yuwa Lofti, wewe utajitongea, sija kaja kushika mkono.
Simama basi.
Simama alafu utuambie jina lako na utuambie ama kamera inamfikia.
Simama.
Haya twende itakufikia.
Jina langu naitwa Linet Kemto. Yote ambayo mmesema si kweli, nina mpenzi. Ya, nina mpenzi.
Aha. Unamwambiaje huyo mpenzi wako leo?
Penyako sasa hivi najua tu anani watch.
Akungojea.
Ya, anasema tu nampenda.
Anaitwa nani?
Anaitwa Joseph.
Ah, Jose.
Hey, Jose.
Ah, Jose. Jose. Jose, wacha.
Jose, Jose,
Jose.
Aha.
Jose.
Jose, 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 unaua Jose.
Hebu simameni jameni wapenda nao. Jose. Eh.
Jose, Jose.
Haya, twende kazi. Ehe, tuonyeshe.